Huku wewe.
Ni katika maadhimisho ya mwaka moja ya hazina ya Hustler Fund ambapo Rais William Ruto alieleza hali ilivyo nchini na haswa kuhusu uchumi wa taifa.
Mimi nataka niwaambie wale wote wamehusika na mpango huu, pongezi kwa kazi mzuri mliofanya, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha taifa letu kwa utaratibu na hatua kwa hatua tutahakikisha ya kwamba tunasongesha taifa letu katika kiwango kinachofuata.
Rais William Ruto akisema kuwa serikali yake ilichukua uongozi wakati ambapo deni la kitaifa lilikuwa likiwakodolea macho, akisema kuwa serikali yake imedhibiti uchumi wa taifa.
Madeni yalikuwa yametusonga kama taifa, matatizo ya hata kugharamia kulipa hiyo madeni ilikuwa ni ndoto chafu, ilikuwa ni hali ambayo Wakenya wengi walikuwa wanashangaa tutatoka hapa kwa njia gani. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza.
Rais akisema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kuangazia swala la gharama ya juu ya maisha, akisema kuwa katika kipindi cha mwaka moja bei ya unga imeshuka hadi shilingi 130.
The interventions we have made in addressing the big matter of the cost of living are beginning to bear fruit. Today, I can stand on this podium na kusema mwaka mmoja uliopita wakati kama huu bei ya unga ilikuwa 240. Leo nikisimama hapa bei ya unga imeteremuka, sasa tuko hapo kwa 140, 130. Na hiyo ndio ukweli, watu waseme, because it is the truth.
Moja kati ya mikakati iliyowekwa na serikali kuwatafutia Wakenya ajira ikiwa ni ujenzi wa nyumba za bei nafuu, kuwatafutia Wakenya ajira katika mataifa ya nje na pia kazi mitandaoni.
Furahi leo ya kwamba katika taifa letu la Kenya mwaka mmoja baadaye Wakenya 120,000 wanafanya kazi katika mpango wetu wa housing development katika Republic ya Kenya.
Aidha, Rais alisema kuwa hazina ya Hasla imewaokoa Wakenya takriban milioni 2 waliofungiwa nje katika mfumo wa mikopo.
Today, this program is self-sustaining. Those who are borrowing are the same as those who are repaying. So this product is sustaining itself. With only 12 billion shillings, we have this product up and running, servicing itself and making sure that Kenyans have access to credit. We are going to write a book about this product one day.
Serikali kufikia sasa imewekeza shilingi bilioni 12 katika hazina ya Hasla na kuwakopesha Wakenya milioni 19. Dennis Mwendwa, Undugu TV.